Na huku hayo yakijiri, makundi ya vijana katika kaunti ya Nakuru yalifanya maandamano ya amani hii leo yakishinikiza wabunge kutopitisha mswada wa fedha mwaka huu. Shughuli za usafiri na biashara zilitatizika kwa saa kadhaa, huku mamia ya polisi wakishika doria mjini humo bila ya makabiliano yoyote. Mwanahabari, hata hivyo, kilele cha maandamano hayo kilikuwa jaribio la kuvamia ikulu ya Nakuru ambapo maafisa walitumia vitoza machozi kuwatawanya waandamanaji hao. Ken Gashuhi anaarifu zaidi.
Haijaonekana kwa miaka mingi nchini Kenya, kundi la vijana waandamanaji wakifika nje ya ikulu ya Nakuru kuwasilisha kilio chao kutokana na mswada wa fedha wa mwaka huu.
We went through it and we saw the ridiculous taxes that are going to be introduced. And as Gen Zs, we're just really tired. We have been quiet for the longest time.
Kwa ujasiri usio wa kawaida, vijana hawa walifika katika ikulu hii na mabango yaliyokuwa na jumbe tofauti kwa rais, kabla ya maafisa wa GSU na RDU kuwatawanya kwa kutumia vitoza machozi.
We'll be on the road severally until the president can listen to our pleas as the young people, because this bill affects us as the young people. We still have a lot, we still have a whole life ahead of us. But if the president continues with this draconian bill, it affects us in every way.
We've been here since 10 a.m. It has been peaceful. It's just the police came and they've disrupted the crowd, but we are still here. We are waiting for the voting and we'll still be here.
Hapo awali vijana hao walifanya maandamano katikati mwa jiji la Nakuru, maandamano haya yakiwa na upekee kutokana na nidhamu waliozingatia, wengi wakishinikiza wabunge kukataa mswada tata wa fedha wala sio kuufanyia marekebisho.
Tunasema reject and not amend. Tunakataa amendments, let the bill go back, ianze factory reset.
Mimi ningekuomba tu Mheshimiwa Ruto, your economic advisors wako ndo wanakupoteza na tumechoka na hiyo bill isipitishwe.
As a youth naweza taka in 5 years time or in 10 years time I be somewhere, lakini government inaweka policies ambazo zinafanya ile progress yangu inakuwa stagnated.
Kulingana nao, kuondolewa kwa baadhi ya kodi zilizopendekezwa ulikuwa mpango wa serikali na ambayo imezihamisha kwa bidhaa na huduma zingine kwenye mapendekezo yake mapya.
Zijaondolewa, tuambiane ukweli, walisema zimeondolewa kwa locally manufactured products. Nani anajua pad hata moja imetengenezewa Kenya? Nani anajua diaper hata moja imetengenezewa Kenya? Hawatubebi ujinga. Zile tax ambazo wanaweka, these are basic needs. You're telling Kenyans you cannot afford basic needs.
Ruto ana paka crutches man, paka wheelchair man. Enyewe Ruto our president, tukakuchagua tu roho safi man, tukakuchagua tukasema ni maombi, nao hii si maombi, hii ni uchawi.
Ken Gashuhi, KTN News.